Daudi yote hayo aliyatathmini saa ngapi na akagundua saa ngapi? Ni hapa aliposema ya maneno kwenye kitabu cha Samweli, yanatupa ushahidi kabisa. Inasema kwamba Daudi alikuwa anapigana na Mfilisti, na Daudi alipokuwa anapigana na Mfilisti, Daudi aligundua ana silaha moja tu ambayo inaweza ikamsaidia kumpiga huyu Mfilisti. Ingawa huyu Mfilisti, Biblia inasema alimwendea Daudi ana mkuki, ana upanga, ana fumo. Na ndiyo maana Daudi anasema wewe unanijia kwa upanga, fumo, mkuki. Ina maana alimwendea na vitu vitatu: upanga, fumo na mkuki. Daudi akamwambia, mimi ninakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa hiyo Daudi silaha aliyokuwa nayo peke yake ni jina la Bwana wa majeshi, na ndio maana akamwambia huyu Mfilisti, nitakupiga wewe leo kwa hili jina la Bwana wa majeshi, na dunia yote itamjua Mungu wa Israeli ni nani. Kitu ninachotaka uelewe hapa, mtu wa Mungu, ni kwamba Daudi alijitathmini akagundua kitu alichonacho ndani yake ni jina la Bwana Mungu wa majeshi na si kitu kingine. Hakuwa na kitu kingine Daudi, alikuwa na kitu kimoja tu, jina la Bwana Mungu wa majeshi peke yake. Na ndio maana ukiendelea kusoma zaidi ili andiko utakuta hili jina la Bwana Mungu wa majeshi lilimsaidia Daudi kweli, akampiga huyu Mfilisti ambaye ni Goliathi. Na wale ambao mnafahamu habari za Goliathi na Daudi, mnaelewa nini Mungu anaongea muda huu. Kwa mtu wa Mungu, kitu nachotaka uendelee kuelewa ni kwamba jina la Bwana Mungu wa majeshi ndio kitu kilichokuwa ndani ya Daudi na ndicho kilichompa kushinda. Na ndiyo maana Daudi alikuwa na nguvu ya kutamka maneno ya shukrani mbele za Bwana, kwa sababu alijua ndani yake Mungu amempa zawadi ya kipekee ya uwepo wake ndani ya moyo wake. Wewe hapo unayenisikiliza na kunitazama muda huu, ni lini umewahi kukaa ukajitathmini ukagundua kitu Mungu ameweka ndani yako ni jina la Bwana Mungu wa majeshi? Ni lini? Ni lini mweka ukajitathmini ukagundua kitu Mungu ameweka ndani yako ni nini? Je, ameweka uwepo wake au amekuwekea nini? Mwe kufanya tathmini ya namna hii. Na ndio maana kama unanisikiliza na kunitazama, mimi nakuuliza swali muda huu, hivi wewe hapo una Mungu au hauna Mungu? Kuna watu wanaogopa kusema ndio, maana hawajiamini. Mwenzako Daudi alijua kwamba ana Mungu ndani yake. Wewe hapo umewahi kujitathmini? Na ndio maana Daudi alipojitathmini akashukuru. Mimi nasonga mbele na kitu cha tatu ambacho kilimfanya Daudi akamshukuru Mungu. Kitu cha tatu kilichomfanya Daudi akamshukuru Mungu ni Daudi alitambua yeye ni wa kipekee kupitia uumbaji bila kujiumiza kwa kujilinganisha na maisha ya watu wengine. Daudi alitambua yeye ni wa kipekee kupitia uumbaji, hakujiumiza kwa kujilinganisha na maisha ya watu wengine. Daudi alitambua yeye ni wa kipekee, hakujiumiza kwa kujilinganisha na maisha ya watu wengine. Ukiangalia Daudi anapomwambia Mungu nitakushukuru kwa kuwa umeniumba, ina maana Daudi alikuwa ameshajifahamu kupitia uumbaji, yeye ni wa kipekee mbele za Bwana, hakujilinganisha na mtu mwingine. Ndio maana akawa na nguvu ya kumshukuru Mungu jinsi alivyo. Nikuulize swali moja, wewe hapo unayenisikiliza na kunitazama, unajijua kama wewe ni wa kipekee? Kuna watu wanaogopa kusema ndio na kuna watu wamesema ndio. Ngoja nikuulize wewe uliyesema ndio, mimi ni wa kipekee, upekee wako ni nini? Vile kuwa msichana sio upekee huo, maana hata wako wengine ni wasichana. Kuwa mama sio upekee, wako wengine ni wamama. Kuwa mwanaume sio upekee, wako na wanaume wengine. Ndio maana nakuuliza upekee wako ni nini? Daudi alijifahamu upekee wake, na ndiyo maana alipojijua yeye ni wa pekee, alisimama mbele za Mungu na upekee wake, akamshukuru Mungu kwa jinsi alivyomuumba na jinsi alivyo, kwa sababu alijua yeye ni wa pekee. Moja ya makosa makubwa ambayo wanadamu wengi huwa tunayafanya ni ya kujifananisha sisi tulivyo na watu wengine, kufananisha maisha yako na ya mtu mwingine. Hilo ni moja ya kosa kubwa kwenye hii dunia, ukijifananisha wewe na mtu mwingine. Hapa duniani kila unayemuona ana upekee wake, kila unayemuona ana kitu chake cha pekee Mungu amempa. Hata kama watu wamezaliwa mapacha, wanafanana sura na kila kitu, lakini kila mmoja wao ana cha pekee. Na ndiyo maana hata watu wakizaliwa ni mapacha, sura zinafanana, hawezi kuolewa na mwanaume mmoja. Kwa nini? Kila mtu ni wa pekee. Hawezi kuoa mwanamke mmoja. Kwa nini? Kila mtu ni wa pekee. Na iwamkini hata wasife siku moja, lakini wanafanana kila kitu, kwa sababu kila mtu ana upekee wake. Ni kosa kudhania hauna upekee. Na ndiyo maana swali ninalokuachia muda huu, jitathmini, ni upekee gani ulionao? Kupitia upekee huo utakaojifahamu unao, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mimi nasonga mbele. Kuna watu mpaka saa hizi bado hawajaelewa hii semina inamaanisha nini. Utaelewa tu taratibu, wewe twende tusonge mbele. Twende tuangalie muda huu jambo la pili la kujifunza kuhusu Daudi. Jambo la pili la kujifunza kuhusu Daudi. Kumbuka nilipokusomea mara ya kwanza kabisa ile Zaburi ya 139, nilikueleza kwamba kuna mambo makubwa mawili ya kujifunza kuhusu Daudi. La kwanza ndio tumeshaliangalia ambalo ni Daudi jinsi alivyomshukuru Mungu, na tukaona alimshukuru Mungu kwa jinsi alivyomuumba alivyo, tukaona alimshukuru Mungu kwa upekee alionao, tumeona alimshukuru Mungu kwa kitu alichoweka ndani yake. Sasa muda huu tunaenda kuangalia kipengele kingine cha hii Zaburi ya 139 cha pili, nacho ni hichi kifuatacho. Daudi alipewa neema ya kujua siku zake za kuishi zilishapangwa na Mungu na kuandikwa kwenye kitabu hata kabla hajazaliwa. Daudi alipewa neema ya kujua siku zake za kuishi zilishapangwa na Mungu na kuandikwa kwenye kitabu hata kabla hajazaliwa. Hii tunaiona kwenye Zaburi ya 139 mstari wa 16. Tunaiona kwenye Zaburi ya 139 ule mstari wa 16 inasema namna hii: macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa siku zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Neno chuo kwa tafsiri ya Biblia ya Kiswahili cha kisasa au Biblia ya Habari Njema, neno chuo linatafsiriwa kama neno kitabu. Neno kitabu. Angalia inavyosema hii Zaburi ya 139 mstari wa 14 hadi wa 16 katika lugha ya Kiswahili cha kisasa. Inasema namna hii: na kusifu maana nimefanywa kwa namna ya ajabu, matendo yako ni ya ajabu, wewe wanijua kabisa kabisa. Umbo langu halikufichika kwako, nilipotungwa kwa siri na ustadi ndani ya dunia. Sikiliza vizuri mstari wa 16. Wewe uliniona hata kabla sijazaliwa, uliandika kila kitu kitabuni mwako, siku zangu zote ulizipanga hata kabla ya kuweko ile ya kwanza. Angalia vizuri, mtu wa Mungu aliye hai. Kupitia Daudi tunapata kuelewa kwamba kumbe siku za kila mwanadamu Mungu alishaziandika kwenye kitabu mbinguni hata kabla huyo mwanadamu hajazaliwa. Narudia tena, kupitia Daudi tunaelewa kwamba kila mwanadamu hapa duniani Mungu alishaandika kwenye kitabu huko mbinguni maisha yake, alishayaandika hata kabla wewe hujazaliwa. Mungu alishaandika maisha yako kwenye kitabu kiko mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hii Zaburi Daudi anasema, wewe uliniona kabla sijazaliwa, uliandika kila kitu kitabuni mwako. Sikiliza vizuri, uliandika kila kitu kitabuni mwako. Ina maana kila mwanadamu maisha yake yalishaandikwa kitabuni mwa Mungu mbinguni.
Karapakoria mandarabasaka. Hivyo pale unapozaliwa, yale matukio unayoanza kukutana nayo yanakuwa yanatokana na kile ambacho Mungu alishakuandikia kikutokee kwenye maisha yako. Narudia tena, unapozaliwa ile siku ya kwanza ukalia, ukaanza kulelewa na mama yako, matukio yakaendelea. Kila tukio linaloanza kutokea baada ya wewe kuzaliwa kwa 100% linategemea kile Mungu ambacho alishakuandikia kwenye kitabu cha maisha yako mbinguni. Hakitatokea kingine nje na hapo. Kila kitakachokukuta ni kile Mungu alishaandika kilitokee kwako. Si kama unanielewa vizuri, mtu wa Mungu. Kila mwanadamu ana kitabu cha peke yake ambacho hakifanani na mwingine, kinatoa mwongozo wa aina gani ya maisha anatakiwa ayaishi. Kwa kitabu ulichonacho kule mbinguni ambacho Mungu alishakuandikia ndio kinachotoa life direction ya Petro aishije hapa duniani, Evodia Mazwile aishije awapo duniani. Wewe hapo unayenitazama na kunisikiliza, uishije uwapo duniani. Kwa hiyo vile ulivyo leo ni kwa sababu ya kile ulichoandikiwa mbinguni. Matukio yanayokutokea leo yanatokana na kile ulichoandikiwa kwenye kitabu cha maisha yako mbinguni. Kuna watu wanasema, Mwalimu Petro, umetoa wapi haya mafundisho? Zaburi ya 139 mstari wa 16. Wewe uliniona hata kabla sijazaliwa, uliandika kitabuni mwako siku zangu zote ulizipanga hata kabla ya kuwako ile ya kwanza. Ni Mungu ndiye amesema, sio mimi. Taratibu utaenda ukielewa, mtu wa Mungu. Ina maana kila siku inapoisha na kuja siku nyingine, ndivyo ukurasa mmoja wa kitabu cha maisha yako unavyokuwa umemalizika na kuja ukurasa mwingine. Siku moja ni ukurasa mmoja wa kitabu chako, na ndiyo maana siku ikishapita, mzee, imepita, huwa haijirudii. Ikipita siku imepita, huwa haijirudii, na hata ikija haitokuwa kama ile. Utasema tu hii siku imefanana na siku fulani, lakini sio kama ile. Kwa nini? Kila siku ni ukurasa wa kitabu, na kila siku inapopita ina matukio yake ambayo Mungu ameandika ndani ya hicho kitabu cha maisha yako ya kukute. Si kama unanielewa vizuri, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo nachotaka hapa upate muda huu, au kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka upate muda huu, ni kwamba matukio unayokutana nayo leo ya kimaisha, matukio uliyokutana nayo leo na siku zote za maisha yako toka umezaliwa, jitafakari matukio yote uliyokutana nayo. Kama una miaka 50, jitafakari toka ulipoanza kujielewa mpaka una miaka 50 ulionayo, ni matukio mangapi uliyoyaona ukikutana nayo? Kama una miaka 15, jitafakari toka miaka ulionayo mpaka hiyo 15, ni matukio mangapi umeshakutana nayo? Oh, kama una miaka 40, jitafakari namna hiyo. Kila mtu naomba ajitafakari kadiri ya umri alio nao, atafakari ni matukio ya aina ngapi amekutana nayo. Hayo hayo matukio uliyokutana nayo, yaliyokuumiza sana, yaliyokujeruhi sana, yaliyokufurahisha sana, yaliyokuhuzunisha sana, yote hayo yalikuwa yalishaandikwa kwenye kitabu cha maisha yako ya kukute. Kwa haikuwa na namna, ilikuwa ni lazima ya kukute kwa sababu yalishaandikwa. Karapakoria makandaraba. Kitu nachotaka hapa upate ni kwamba hata matukio ambayo umekutana nayo mwaka huu 2022 ambao unaelekea kumalizika mwezi huu, matukio yote uliyokutana nayo ya kiroho, ya kimwili, ya kiafya, ya kiuchumi, ya kila eneo la maisha yako uliyokutana nayo mwaka huu 2022 ni yale ambayo ulishaandikiwa kwenye kitabu cha maisha yako mbinguni.
Na ndio maana huwa nawaeleza watu mara nyingi, ni kosa kubwa kwa Mkristo mwabudu Mungu kusema amelogwa. Hakuna anayeweza kukuloga ukiwa na Yesu ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu hakulogaje ya kupate madhara? Lililokupata limeandikwa kwenye kitabu cha maisha yako, kiko mbinguni. Ukienda mbinguni siku hiyo umuulize Mungu, kitabu changu kiko wapi nikiona? Kama kuna hiyo neema atakuonyesha. Ramakorobo. Kitu nachotaka pa upate mtu wa Mungu ni kwamba yote uliyopitia mwaka huu 2022, haijalishi ulipata hasara ngapi mpaka sasa, haijalishi huu mwaka umekuvuruga namna gani, haijalishi huu mwaka umekuendea ugumu mara ngapi, haijalishi huu mwaka umekuwa kwako wa namna ipi, nachotaka pa upate, Roho Bwana anakusemesha. Yote uliyokutana nayo 2022 ilikuwa haina budi ya kupate. Kwa nini? Kwa sababu yalishaandikwa kitabuni, yatokee juu yako. Oh, rapo shakarapasaka. Kwa hiyo ufanye nini sasa? Umlalamikie Mungu? Ujilaani kwa nini ulizaliwa kama Ayubu? Au useme bora ningezaliwa sehemu nyingine? Kitu ambacho unatakiwa ufanye kama mtu wa Mungu ni kushukuru tu, hauna kingine, ni kushukuru tu. Na ndiyo maana Daudi mwanzo kabisa na kuanza kukufundisha hili somo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nimekuonyesha namna ambavyo Daudi alitumia muda wake kufanya tathmini juu ya maisha yake. Alitathmini jinsi alivyoumbwa, akatathmini kitu Mungu alichoweka ndani yake, akatathmini upekee wa maisha aliyo nayo, akajifahamu nimeumbwa mzuri, ila nina sura nyekundu. Akatathmini nilicho nacho ndani yangu licha ya umaskini ulionizunguka, ila nina uwepo wa jina la Bwana wa majeshi. Oh, Daudi hakukomea hapo, akatafakari zaidi upekee nilio nao, nina nyota ya kifalme. Haijalishi kwa sasa ninachunga mbuzi, sawa. Haijalishi kwa sasa mimi ni mtoto wa mwisho kwenye familia, sawa. Daudi aliona haijalishi kwa sasa ninashinda porini, ndugu zangu wako nyumbani kwenye kiti kimoja na baba yangu, wanafaidi mema ya nchi. Daudi akaona haina shida, ili hali ninajua nina nyota ya kifalme. Wacha nilie leo, ila ipo siku nitafikia ufalme Bwana alioniwekea. Hiyo ndiyo tathmini ya Daudi, na ndiyo maana licha ya mengi aliyokutana nayo alijua yameandikwa kwenye kitabu mbinguni, haina budi yampate. Haijalishi yamemuumiza namna gani, alijua ili hali nimeandikiwa mbinguni anipate, wacha anipate, ila kesho yangu mimi ni mfalme. Oh, unaweza ukawa unalia leo. Nachotaka nikueleze ni kwamba hauna budi kulia 2022 kwa sababu imeandikwa ya kupate, wacha ya kupate, ili hali una nyota ya kifalme juu yako. Ipo siku kicheko kinakuja mbele zako. Oh, haleluya! Watu wa Mungu aliye hai, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, kanisa la Mungu. Rabo shandaraba sakaraba. Ndio maana nataka muda huu tuungane pamoja kufanya maombi ya shukrani hapa. Tumwambie Mungu asante kwa ajili ya maisha tuliyo nayo. Haijalishi mangapi amezunguka mbele yako. Usay thank you for Jesus. Karapa shandarabosaka. Ripo sakarapa kuriasaka. Leo tulikuwa ni siku yetu ya kufunga pia. Tutaunganisha na maombi yetu ya kufunga na shukrani mbele za Bwana. Tutamshukuru Mungu jinsi tulivyo. Tutamshukuru Mungu juu ya kitu alichoweka ndani yetu. Tutamshukuru kwa upekee aliyotupa. Tutamshukuru Mungu kwa ujumla wa maisha tuliyo nayo mbele zake. Tutamwambia Bwana asante, Bwana asante. 2022 asante. Rika sakarapa rapo korobo shandaraba. Unaweza kunena kwa lugha, unaweza ukaendelea kunena kwa lugha. Jesus rapa reke makarapo rebo shandaraba sikiribobosaka rapo rikandarabashaka. Yesu, tunasema asante kwa sababu Mungu jinsi tulivyo ni kwa neema yako. Asante Baba kwa upendo na uaminifu wako. Asante Mungu jinsi tulivyo leo watoto wako.
Tunakushukuru Mungu jinsi ulivyotuumba. Tunakushukuru Mungu kwa maisha tuliyo nayo. Tunaamini Bwana mapito tuliyokutana nayo tangu tumezaliwa hadi hivi leo tulivyo watoto wako, tunaamini ni kwa neema yako, wala hakuna aliyeturoga, wala hakuna mwenye mkosi mahali hapa, wala hakuna Mungu Baba aliyepotea, bali sote Mungu Baba, kile kilichotukuta ni kile ulichoandika kwenye kitabu chako. Ndiyo maana Mungu tunasema asante kwa ajili ya yote, maana hata neno lako linasema shukuruni kwa kila jambo, maana yote ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Endelea tu mtu wa Mungu kumshukuru Bwana, usiniachie niombe peke yangu. Omba tu, mwambie asante Yesu jinsi nilivyo. Endelea tu kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote ulio nayo. Haijalishi ulilalamika mara ngapi, hebu sahau hizo lawama ulizolalamika, sahau hizo lawama ulizomtwisha Bwana. Leo nenda na sura nyingine mbele za Bwana, nenda na uso wa shukrani mbele za Bwana. Wingu limefunguka, sema asante mbele za Bwana. O rapo shakarapa. Mungu, tunaendelea kukushukuru, tunaendelea Bwana kukushukuru, tunaendelea Bwana kukushukuru. Watoto wako wanakushukuru Bwana. Yuko mtu mahali hapa ndani ya huu mwaka amepata operation zaidi ya tatu. Oh, shukuru Mungu kwa ajili ya hizo operation. Ripo sakarapo rako sandaraboshaka. Hata kama umepoteza vitu vyako vyote, haijalishi vimepotea kwa njia gani, mwambie Mungu asante siku ya leo. Mwambie Mungu asante siku ya leo. Unapita mahala pagumu, mbele hauoni mwanga, giza limekuzunguka, hauoni mtu wa kukusaidia. Yamkini umefikia level ya Elia, unaomba nife, unasema Mungu naomba nife, Mungu naomba nife. Kataa hiyo mauti, mwambie Mungu asante siku ya leo. Riko rapo shakarapa reke mandarabo shaka. Oh, hata kama umetelekezwa na mwanaume aliyekupa ujauzito, mwambie Mungu asante kwa ajili ya huo ujauzito. Haijalishi umepotea njia, rudi kwa shukrani mbele za Bwana. Rika sandaraboshaka rapo rika makaraka. Najua hauna kodi ya kulipa kwenye hiyo chumba, ila mwambie Mungu asante, maana hata ni neema kuwa hiki na hichi chumba licha ya kwamba nadaiwa kodi. Wako watu hawajalipa. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya hayo madeni ya kodi ulio nayo. Riko sakarapa reke sandaraboshaka rapo sikirika saka. Najua umefukuzwa kazi, ila mwambie Mungu asante kwa kazi uliyofukuzwa. Riko shakarapo rabo sakaraka seke. Oh, wamekudhulumu fedha zako, ila mwambie Mungu asante kwa dhuluma niliyopewa. Ripo sakarapa. Nenda mbali zaidi, endelea kutathmini mambo kadhaa juu ya maisha yako. Peleka moyo wa shukrani mbele za Bwana, endelea kumimina shukrani mbele za Bwana. Usinyamaze mtu wa Mungu, endelea tu kumimina shukrani, endelea tu kumimina shukrani, endelea tu kumimina shukrani. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Rika sakarapo reke mandaraboshaka. Mungu, tunakabidhi na mafungo ya leo mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uyapokee Bwana, upate kumjibu kila mmoja mmoja mahali hapa sawa sawa na mapenzi yako. Uimarishe mahusiano yetu nawe Bwana, uendelee kuijenga madhabahu yako, uendelee kutulinda katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu itufunike, damu ya Yesu ikufunike mahala ulipo katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Kufikia hapa tumefika tamati ya siku hii ya kwanza ya semina. Leo tumejifunza kiufupi, tumeweka msingi wa semina. Kesho tutaingia ndani zaidi ya somo letu na tutakuwa kimapana zaidi. Endelea kufuatilia semina hii, utaenda ukielewa kadiri tunavyosonga mbele mpaka siku 6 zinamalizika, utakuwa umekuwa wa tofauti. Tumshukuru Mungu. Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo ya kwanza, tunaamini umetufundisha, tunajiacha chini ya ulinzi wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen mahala ulipo.